Karibuni katika channel ya FYP Marketing. Kabla ya yote, naomba usisahau kusubscribe, kulike na comment. Leo nakwenda kuonyesha jinsi ambayo unaweza kufanya simu yako isiwe na stuck au kuganda. So kwanza ingia kwenye settings, kisha ingia kwenye about phone. Kwenye sehemu ya chini imeandikwa about phone. Kisha utatafuta sehemu imeandikwa build number. Utabonyeza hapo kama mara 4. Kwa sababu mimi nimeshabonyeza hapo haiwezi kufanya kazi. Ukibonyeza itakuomba password, utaweka password na kisha utarudi. Kisha utaingia kwenye sehemu ya kusearch. Utasearch developer option. Usearch developer option. Baada ya kuweka password pale, utabonyeza kwenye build number. Tafuta developer option uweze kuisearch. Na kisha utachukua hiyo ya kwanza ambayo imeandikwa developer options, hiyo namba 1 ndio utagusa. Na hakikisha kwanza umeweka on hapo, kisha utaweza ikiwa ipo off huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo kama ipo off kama hivyo, inatakiwa ufanye process ya kuiweka iwe on. Nakwambia usisahau kusubscribe ili kuzidi kutusupport na kuzidi kupata kazi kutoka kwetu na kupata mambinu mbalimbali kama haya. So subscribe ili kupata maujanja zaidi. Cha kwanza utashuka chini kabisa mpaka utafute sehemu imeandikwa window. Shuka chini, shuka chini, shuka chini kabisa, tunashuka chini. Kisha utatafuta sehemu imeandikwa window animation scale, kisha utaweka animation off. Utaingia hapo transition animation scale pote, na chini yake pia utaweka off. Kisha utashuka chini utafute option ya background process limit. Background process limit unaweza kuweka background no limit. Kisha utaweza kurudi na utaweza kujionea peke yako jinsi simu yako inavyokuwa iko chap na kufanya kazi kwa haraka zaidi. Usisahau kusubscribe ili kupata maujanja kutoka kwetu. Mimi naitwa Dux Tahï Pro, channel yetu inaitwa FYP Marketing. Tukutane katika wakati mwingine. Ciao.